Inafika mahali sasa washirika wanakwenda kunywa manyasi, wanakwenda kula marapurapu ya kishetani. Ni lazima tujiulize, kuna nini madhabahuni? Kuna mauti madhabahuni. Ni lazima tujiulize. Nawaambia hivi, kanisa haliwezi kufa kama mchungaji hajafa. Nini hatima ya kanisa? What will be the destiny of the church? Kama juhudi maalum hazitachukuliwa, tutaishia wapi? Tutakuwa na upentekoste duniani? Wenzetu Ulaya wamekufa, Amerika imekufa. Jamani, nina kanisa Toronto mimi. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Mnanisikia nyewe watu? Hali ni mbaya Ulaya na Amerika, hali is worse, is worse. Na tusipoangalia tutamezwa sasa hivi, na sehemu kubwa watu wameshamezwa. Lazima tuliokoe kanisa. Uko nyuma Bible school ilikuwa miezi 6, na wakienda chuoni mwalimu anakuja na Biblia hivi, anaanza kufundisha kitabu kwa kitabu. Lakini waliposimama kuhubiri, walisimama hivyo hivyo na maandiko. Anasoma mistari miwili anaitafsiri, anasoma inayofuata anatafsiri, mpaka yale maandiko yote aliyosema anahubiri yote anayaelezea. Lakini leo tuna wahubiri wajanja. Anaweza akasoma maneno maandiko hata 20, anaweka Biblia hapa, anaambia funika Biblia, anawambia mfunike nini? Sasa huu ni uhuni, kwa sababu unatakiwa uifundishe hiyo Biblia, halafu unatuambia tufunike. Sasa tufunike tujifunze wapi? Mungu atuponye. Sasa wafunike Biblia na wanafunika, halafu wanaanza makofi, piga makofi, wanaanza kuyapanga makofi, hebu shangilia, wanaanza kushangilia. Kwa hiyo anatoa hata motive ya kwamba sasa ni wakati wa kumeditate. Unajua wakati wa neno ni time of seclusion, ni wakati wa wewe kujitenga na wote unao hapa, lakini kisaikolojia unajitenga na watu wote, unakata mawasiliano yote na ulimwengu unaokuzunguka ili uanze kusikia, uwe connected na Mungu, ili uunganishwe na Mungu, ili uunganishwe na Mungu. Sasa anaanza vitu vingine vya ajabu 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 mpaka watu wanasahau hata ile connection inafanya nini? Inakatika. Ndio maana nawaonya, acheni mtindo wa kipagani. Mhubiri anahubiri pale, umebarikiwa, unachukua vihera vyako mvyororo mvyororo mvyororo, unakwenda kumpa. Huo ni uchawi. Mtu anaimba, anamwimbia Bwana, tayari mnaanza vihera chororo chororo, na yeye huko anapokea. Look here, huu ni usanii wote. Kwa hiyo huyu mwimbaji ni msanii, maana ninapokuwa madhabahuni niko connected na mbingu. Shughuli zingine haziruhusiwi, shughuli zingine haziruhusiwi. Kama unataka kumtia moyo ni haki kibibilia, mwacha malize. Akitoka hapa mrundikie hata milioni 20, haina neno. Sasa mara apokee hela, mara angalie huku aweke huku, huku aseme Yesu yupo. Huyo Yesu mjinga wa namna hiyo ambaye mara hesabu hela, mara angalie mfukoni, Yesu gani huyu? I get confused, Dondo. I get confused. I get confused, my brother. Na nilikuwa confused ndugu yangu. Naona sasa haya ni mamanju, yale malenga ya Kisukuma likiimba vizuri wanalipelekea hela. Sasa na kanisani tuna mamanju tu, hakuna waimbaji kwa ajili ya Bwana. Ndio maana nikawatia moyo hasa vijana.
Waachieni wazee. Vijana, kama hujashauriwa na daktari kwamba una shida, sasa unajaza mamaji pale madhabahuni. Wewe ni kijana mbichi. Yaani akihubiri hubiri kidogo amekuja anabumuntia. Akihubiri hubiri kidogo anakuja anabumuntia. Wala hana kiu. Ni fashion, ni kuiga tu. Kwa wazee waachieni, wao siku zimekimbia. Sasa wewe kijana kama Andrea, ukianza kunywa maji sasa hivi, ukifika kama mimi, si utakunywa uji? Wengine watakunywa mpaka togwa. It's very serious. I'm not condemning it. Nadhani mnanielewa. Kwa special cases. Amina. Asante kwa Yesu amenisaidia. Hata naweza kusimama masaa hata 8. Hivi sasa nimesimama saa ngapi Beroya? Saa 4. Yes, nimesimama Beroya saa 4. Tumetoka saa 9 eh? Au saa 8? Tumetoka saa ngapi? Saa 9. Nimesimama saa 4 Beroya shuleni. Nimetoka saa 9 nikapiga mwendo kuja hapa, nimesimama tena. Yaani bado niko safi tu. Nilikuwa pale Beroya, ni zamu yangu, tunazamu viongozi wa taifa kwenda pale. Kwa nimetoka pale, vijana tumewacha wananena kwa lugha, wamejaa nguvu. Nikatamani nibaki pale, kumbe nina kule Sayuni wananisubiri. Asafi sana. Sasa wewe kijana miaka 30, miaka 50, unadumua madumu. Ukifikisha miaka ya leo, si utakula mpaka matoke na viazi hapo watakuwekea, watakupondea mtori kabisa waweke. Vitu gani hivi? Yaani tuseme ukweli. Umenisikia? Wachukue hata wa makanisa mengine nje ya Wapentekoste. Si mmetoka huko? Umeona kiongozi yeyote ana madumu ya maji kwenye madhabahu zao? Nani amewaroga ninyi? Rudi kwenye dini yako ulikotoka, si unaelewa? Hakuna viongozi kule, huwa hawahubiri, wana madumu ya maji. Wataanza kuniogopa kila nikitoka, wanaanza kuyakusanya machupa ya maji. Sikilizeni, mtu anapokuwa madhabahuni, you are connected with heaven. Hapa napokea kutoka kule, sijapanga chochote kwamba nitasema haya. Napokea kutoka hicho kitabu. Notes ni mwongozo tu, lakini nayo yaongea napokea direct. Sasa ndiyo maana watu wa leo hawawezi kufunga tatu kavu, zinawashinda kwa sababu wamejiroga. Maana mpaka hata kwenye kuhubiri na madumu ya maji. Sasa tukisema saba kavu, si huyo atapelekwa Muhimbili na dripu. Sasa saba kavu kwa Mpentekoste ni za kawaida, ambazo leo watu wanasema hehe, nitakufa. Utakufaje? Nikaangalia mahali kulikuwa na kongamano la wanawake. Msamehe wanawake. Hata na ya vijana nimeona. Hata na ya vijana nimeona. Wana maombi. Wanasema ni siku ya nini? Wanaenda wanaomba saa 10 wanafungulia. Hujawahi kuyaona hayo? Semeni wenyewe. Saa 10 wanafungulia tena wanafuturu na chai na mikate. Mmefariki. Nimewalima kabisa. Na nawaambia moja kwa moja, mmefariki, mpone. Maombi gani Matilda wewe umeanza lini maombi hayo? Waonye hao watu.
Nakumbuka tulikotoka. Tunakaa milimani, sio kwenye nyumba za watu, milimani, kwenye mawe. Ndio neno mlimani lilizaliwa hapo wakati tuko kwenye mawe kikweli, practical mountains. Jamani, amina. Mkazo wa neno uko wapi? Mkazo wa neno. Mkazo wa neno. Namaliza kusema naomba tu balance. Mara nyingi makanisa mengi unakuta kuimba kwingi, sikulaumu kuimba, na hapa imbeni, na niliwaambia wakurugenzi wangu turuhusu kwaya zote ziimbe, maana hili ni tukio maalum, na kesho hata zikiza 20 ziimbe zote. Mimi naongelea kanisani. Amina, amina, amina. Wakati mwingine mhubiri anasimama, anaposimama anasema sasa, mmeniachia dakika ngapi? 45. Nyingi sana hizo, mimi 15 zinanitosha. Ukisikia mhubiri anasema hivyo, huyo ni marehemu, alishajifia siku nyingi. Yaani mimi 5 tu zinanitosha. 5 zinakutosha wewe kulihubiri neno? Unaelewa maana ya kulihubiri neno? Unaelewa maana ya kulihubiri neno? Uelewe huyu hajajiandaa, ameangalia angalia tu barabarani. Sasa hatutaki wahubiri wazembe kiasi hicho. Sasa siwaambii wachungaji, nawaambia ninyi wote, si wahubiri. Marufuku. Yaani iwe ni kuimba, iwe ni nini, hivyo vyote ni kunawa mikono. Neno la Mungu ndiyo chakula. Sasa hatuwezi kuishia kunawa ukatuambia mmeshiba. Hapana. Eti hata nyimbo hizo ni ujumbe. Wewe unaelewa maana ya wimbo? Ni kweli kuna ujumbe, lakini ni ujumbe upi? Maana ujumbe una maana ya neno la Mungu alilokusudia kusema kwa watu wale kwa siku ile. Sasa unaniambia wimbo ndio una sifa hiyo? Acha maneno wewe. Mkazo wa neno. Turudi kwenye neno. Assemblies ni kanisa la neno. Ni kanisa la neno. Ni kanisa la neno. Ni kanisa la neno. Kwenye vyama rudisheni neno. Vyama vinakosa hata watu wa kuvihudhuria kwa sababu ni uchuo uchuo tu kule, hamna kitu cha maana, na watu wana mambo ya maana. Siwezi mimi niende sie nakuta jamaa fulani muhuni muhuni, mara ruke ruke, mara sema haleluya, sasa tulete ngojera, sijui vichekesho. Sasa mimi sijaja kucheka, nimekuja kumsikiliza Bwana. Kama Bwana hayupo sihudhurii hapo kwa wajinga. Lakini unamkuta mwenyekiti wa CA amejaa nguvu za Mungu. Yaani anaposimama tu hali ya hewa inabadilika, nguvu zinaanza kushuka, nguvu zinaanza kushuka. Huko nyuma kwenye idara ndiko walikuwa wanaleta wagonjwa, siku za idara wanaleta wagonjwa, siku za idara wanaleta wagonjwa na wanapona. Siku ya Jumapili wanaleta shuhuda. Maana unamkuta kijana amejiandaa. Kama ni mikesha, ni lazima kuwe na maandalizi. Amina. Amen. Wangapi wananielewa? Tunakwenda pamoja. Mkazo wa neno. Najua hapa naongea na wahubiri wengi, wazee wa makanisa ni wahubiri, mashemasi ni wahubiri, viongozi wa idara ni wahubiri. Naongea na ninyi nyote. Amina. Nadhani kuna haja kubwa ya kufundisha walau ka hermeneutics kadogo kwa washirika. Mimi nimefundisha kwa kanisa zima. Kwa hiyo ukija kuhubiri kanisani kwangu jipange. Nimefundisha wote. Wanajua lazima ujumbe uwe na kichwa. Lazima ujumbe uwe na andiko. Kama sio ujumbe wa Mada, na wanajua kuna mada, kuna fungu, kuna waandiko, kuna nini, ujumbe wa maisha ya mtu binafsi, biographical sermon, wanazijua zote. Wewe jipwa yange tu haleluya haleluya, unaanza kusoma Bwana Yesu asifiwe, tusome haya. Yesu akafika kwenye kaburi la Lazaro akasema haya haya, liondoeni jiwe, funika Biblia. Leo ni siku ya kuondoa mawe. Ujinga mtupu huo. Huo sio ujumbe. Huo sio ujumbe, ni takataka. Na wapo mliohubiri hivyo, mtengeneze ujinga huo. Mna ujumbe gani huo wa kifukara? Siku ya kuondoa mawe. Kwani ishu ya Lazaro ni typology? Kwani ishu ya Lazaro ni mfano? Kwani ishu ya Lazaro ni fumbo? Hilo ni tukio, is an event. Unajua Wakristo mnauawa mkishangilia. Basi baba jamaa, haleluya haleluya, leo naondolewa mawe, sema naondoa jiwe, naondoa jiwe. Unaondoa jiwe huku unauawa. Hivyo ni vitu vya kushangilia hivyo. Hebu tuseme amina. Lazima ujumbe, amina, uwe na kiini, kweli kuu, propositional statement. Lazima ujumbe uwe na utangulizi, lazima ujumbe uwe na migawanyo, mambo makuu katika ujumbe. Lazima ujumbe uwe na sentensi za mpito, transitional statements. Lazima ujumbe uwe na vielelezo, illustrations. Lazima ujumbe uwe na conclusion yenye sifa zote.